Raila, usijaribu kuenda African Union. Raila, hiyo ni mtego. Mambo nyumbani ni shwari, bwana Raila. Mambo nyumbani ni shwari, hivi karibuni tunavuna. Sasa hii opportunity usi waste. Mara mingi tunakosea, tukienda tu kukuwinda tunafanya kama kosa kidogo tunarudi nyuma. African Union, wacha Kalonzo aende, kwa sababu najua Kalonzo afikirii tofauti na wewe, kwa sababu hamwezi shikana hizo miaka zote mmeshikana kama fikra zenyu ni tofauti. Ni kama tu vile pia akili ya Ruto na Gachagua haziachani mbali. Akili ya Ruto ni ndogo, akili ya Gachagua ni kidogo zaidi, ziko tu hapo. Kwa hivyo mimi nakuambia bwana Raila, wacha Kalonzo aende wapi? African Union. Wewe baki hapa tukikampaign, enda Kiambu. Unaona nani anaitwa nani? Ruto anafukuzwa Kiambu. Enda Kiambu, enda Meru, endelea kutembea bwana Raila. Hii kitu tunachukua, hatuna time. Usiingie kwa hiyo mtego, na unaenda African Union kukuwa chairman wa African Union bwana Raila. Maandamano tutafanyaje huko Sudan? Maandamano tutafanyaje South Africa? Baba, concentrate, focus on Kenya, focus on your stronghold which is Kenya. Alafu ikifika 2027 tuchukue hii kitu na urahisi. Unaona sasa Mudavadi na Ruto wanafurahia sana, tunaenda AU, wanaona kama wamekusaidia. Bwana Raila, tangu lini adui yako akakusaidia? Tangu lini adui yako akakusaidia baba? Baba, ile time kidogo utakuwa unapanda gari, unapanda ndege unaenda Djibouti. Hiyo time tunakuhitaji hapa Kenya. Na nikifika Kiambu kidogo, naambia Wakikuyu, nimeona jana hapo watu wazima, Wakikuyu wazima, Wakikuyu wako na watoto. Gachagua anasimama kwa gari anawapatia lecture, anawapatia lecture kama watoto, na nyinyi mnatingisha tu vichwa tu Wakikuyu, mnapatiwa lecture like children, eh? Ati mnaambiwa hapo si ODM, nyinyi sio Wajaluo, ati mumheshimu mfalme, msimpigie mfalme kelele, msimwambie mfalme kwamba ako uchi. Mfalme ako uchi, makende inaonekana, lakini mnaambiwa mnyamaze tu, nyinyi mfurahie. Haiwezekani. Kwa hivyo Wakikuyu, mimi nawaambia pongezi kwenyu. Nyinyi sasa ni Wajaluo. Mkiona mfalme Ruto, hata kuanzia leo sasa ni mfalme. Mfalme Ruto mkimwona hapo Kiambu, mkimwona hapo Meru, msimwachie nafasi hata kidogo ya kuongea. Hata ikiwezekana msindikisheni na mamawe. Kwa hivyo nimefurahi sana kwamba Wakikuyu na nyinyi pia mmefunguka macho. Hamtabebwa ujinga raundi. Mmekuwa kama sisi wajasiri Wajaluo. Msikuje kudanganywa. Akikuja mfukuza yeye, akikuja vibaya hata ikiwezekana weka taya. Wakikuyu oye! Na ndio nikuje nimalizie nikisema Ruto, kama wewe ni Mkalenjin na uko na pesa na wewe ni champion, hata utoroke Kenya, kwa sababu mchawi mganga kwa jina Mfalme Ruto anakusacrifice. Mumeona amesacrifice Kiptum. Unajua kuna wezi wengine hawezi iba nje, huwa wanaiba kwao tu, kwa sababu wakiiba ni waoga, wakiiba nje watapata kichapo cha mbwa. Sasa Ruto hawezi akakuja Luo Nyanza kusacrifice Mjaluo hapo, wala hawezi enda Western na hawezi enda Kiambu. Charity begins at home. Ruto ana sacrifice Wakale, na nimesikia kuna marathon nyingine ya Kipchoge. Kipchoge anaenda, Kipchoge ataenda kushinda. Kipchoge, wewe ndio next. Utakufa kwa njia isiyoeleweka kwa sababu mchawi Ruto ana sacrifice wa Kalenjin ndio nguvu zake ziongezeke. Unaona anakonda, Mkalenjin anakufa, anakuja ananona kidogo, anapata afya. Anakonda, Mkalenjin mwingine anakufa, anakuja anapata afya. Kwa hivyo kama wewe ni Mkalenjin, Mbio mbio na uko na ambition na wewe ni athlete, usikimbie saa hii. Ngoja Ruto, ngoja 2027 ndio uende marathon. Hata Kipchoge wewe uliponea tu kwa sababu ulishinda wakati wa Uhuru Kenyatta. Ungeshinda marathon wakati wa huyu mganga wetu, huyu mchawi wetu Mfalme Ruto, sasa ungekuwa. Kwa hivyo hiyo marathon inakuja next, Bwana Kipchoge, usiende, usiende, jifanye wewe ni mgonjwa, kula hata chakula mbaya, ikifika hiyo tarehe unahara, na ukihara huwezi kimbia. Asanteni sana.